Edson, hauna kanisa la kuabudu, kwa nini?
Kwa nini sina kanisa la kuabudu? Kwa nini uniulize hivyo?
Amesikia kwa sababu uko busy sana Edson.
Nani kakwambia?
Edson, mara ya mwisho umeenda lini kanisani kwako?
Mimi sina kanisa la kuabudu.
Mara ya mwisho umeenda lini kanisani kwako?
Mwezi wa kwanza kanisani kwangu.
Umeenda.
Yes.
Lakini hauna mpango, ratiba mimi nina uhakika ya kwako imejaa hapa sasa hivi hapa. Edson, hadi mwezi wa 3 wewe upatikane.
Joseph Andriki, nikwambie kitu.
Niambie.
Mwimbaji ni tofauti na mtu wa kawaida.
Ndio.
Ukinikuta kila siku niko kanisani kwangu, basi huduma imeshakufa. Sio sifa. Sisi ni tofauti na watu wengine kusema labda nina hawai asubuhi kanisani tunaenda kufanya. Hakuna. Yaani ukimkuta mtu ana mwimbaji anavimba kila siku niko kanisani kwangu. Sasa unafanya nini? Wewe ni mwimbaji wa kanisa au ni mwimbaji wa nani?
Kwa hiyo tayari.
Tayari umekufa. Hakuna. Kwani wewe ni mchungaji kusema kila siku tabaki kuwafundisha watu? Tunakutana kanisani, tunapeleka sadaka, mafungu ya 10, lakini mwimbaji anatumika.
Ndio.
Leo niko hapa, kesho niko kule. Na ndo kazi ambayo Mungu ametupa. Umeona? Lakini eti kila siku Jumapili nipo. Na hapa mjini huna kazi ya kufanya, huna biashara, huna shamba, unaishije sasa? Huduma gani sasa hiyo?
Jamani, nipo na Edson Mwasabwite kwenye Sifa Moto ya Praise Power Radio Friday ya leo. Bana, tuko live kupitia Ebenezer TV channel namba 129, unatupata vizuri sana. Edson ndio huyo hapo.